We wadaku, mambo ni mtaratara. Mambo ni mtaratara. Hebu tusikie vile Junet Mohamed anaongea.
Tumefukuza kazi. Na unajua waziri, wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli. Kuna kitu ilitembea nini? Na accounting officer alikuwa mtu anaitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer. Wengine nimeona wanarukaruka hapa, walikamata hizo vitu na hawakujenga boma. Tafadhali, kila saa impeachment haikuji. Kama umepata kitu kwa impeachment ya Gachagua, tafadhali jenga boma mzuri. Ile boma nimeona na pesa ya Gachagua haitoshani. Kuna hesabu imepotea. Mambo ya kuharibu pesa yako na watu yellow yellow huko Nairobi. Unapeana pesa kwa wa yellow yellow huko Nairobi. Lete pesa hapa chini bwana. Tumeelewana? Wale wanajua ile kitu mimi naongea wanajua. Sijaona marupurupu na malipo ya hiyo impeachment, sijaona kama imefika Bungoma. Ile nyumba nimeona juzi hapa, hiyo ni nyumba hiyo, mabati haifai kwa mabati kama hiyo. Haifai mabati kama hiyo.
We wadaku, welcome to my politics channel, welcome to my channel wadaku.
Jambo la pili.
Tunataka kuchambuliza hapa kule vile kunaenda. Mimi story yenye imeniguza na ikaniuma ni hii story yenye wali impeached Rigathi Gachagua, alafu wanakuja hapa wanajifanya innocent. They were coming to kukuwa wazuri kwa Rigathi Gachagua, na wao ndio wali impeached Rigathi Gachagua. Hii story ya kuimpeach Rigathi Gachagua, Sifuna anakananga anasemanga ya kwamba yeye hakuimpeach Rigathi Gachagua. Yeye ndio alikuwa mkubwa pale wa kuimpeach Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua akaimpeachtiwa. You tell me Salasya hawezi danganya, Jalang'o
Sifuna yeye ndiye alikuwa mtu ya kwanza kuimpeach Riggy G na akacelebrate. Ana impeach Riggy G, anasema ati Riggy G akapokea pesa. Senate kwanza ndio walipata pesa mingi sana. Walipata pesa mingi, walipata pesa mingi ya kuimpeach Riggy G. Sasa mtu mwenye alinunua na 30 million anaweza niambia nini mimi kama Peter Salasya kijana msimamo? Alafu nyinyi mnatusitusi mimi hapa ati yo Sifuna, Sifuna ndio nini kuniambia nini? Ndio sigara gani mnaniambia hapa? Mwache kunisumbua mimi na mjue msiniamushe mimi. Ni mtu mdogo sana ambaye hawezi shtua mimi. Msifanye ati mnafikiria ati mnaweza mimi, ati mmenunua bloggers ati waniwekea ati mimi nilikuwa nakunywa sijui mabangi sijui nafanya nini, ati nilikuwa na sudi. Hiyo ni ujinga. Mimi mwenye siku muimpeach, alafu mnakuja hapa na condition. Atakuja na condition ya gani kwa United Opposition na alimpeach Rigathi Gachagua? Na tulikuwa tumesema Riggy G waende wote na William, kama William Ruto anaona Riggy G ni mbaya, waende wote, conductor na driver. Na yeye akaona conductor peke yake na akacelebrate. Sasa hii ni nini hiyo? Huyu ni mtu unadhania mtu bure. Mtu bure tena alisign MOU ya ODM na broad based. Mbona angekataa kusema kama ni kuresign basi wacha nitoke kwa ODM by that time. Angoja fukuzwe kwanza mkwende huko. Atasema atapita Salasya nini? Hey, mimi ni mtu wa msimamo na sitaki.
Why was Gachagua impeached? Why was Gachagua impeached? Because he was holding a national office but forgot that he was the deputy president for all of us. He was not the deputy president for Central Kenya. But every pronouncement, every time he stood in public, every time he appeared in public, he appeared only to be advancing the interest of his region and his people. That is the reason why we impeached Rigathi Gachagua. So you cannot have similar conduct from members of my party who have joined government. That every time we see you in public, you are only speaking in terms of the so-called development that has come to your people. You understand?
Danganya, Jalang'o adanganye, Junet adanganye, hawa watu wote wadanganye. The audacity na nguvu ya Sifuna, huyo Muteso kwenda kwa Citizen TV kusema ati waoneshane na pesa yenye tulipewa. Na yeye mwenyewe alisema alimpeach Rigathi Gachagua. Yeah, I know I don't like it Gachagua. Mimi sipendi Gachagua. Mimi na Gachagua tuko hivi cross, tumepitana. Yeye akili yake iko hivi, yangu iko hivi. Hatuelewani na Rigathi Gachagua. But wakati Sifuna alimchomea kazini, Sifuna ndio mwenye alikula pesa mingi hapo sana. Imagine 30 million kuimpeach Rigathi Gachagua. Sifuna, you will never have fee. Sifuna, you will never have Whatever call nini peace. Sifuna, hautawahi kuwa na peace kwa hiyo government. You will never have peace. Tutakusambaratisha vile Wakikuyu wanasambaratisha Ruto, vile pia unataka unasambaratisha William Samoei Ruto. The moment William Samoei Ruto atatoka kwa hiyo kiti aende, wewe ukiingia hapo tutakusambaratisha Sifuna. We will make that seat to be hell. Tuta make sure hiyo ofisi yenye unataka kuingia itakuwa hell kwako. Wewe ulikula 30,000 ulipeleka wapi? The 30 million, not 30,000. 30 million yenye ulimpeached Rigathi Gachagua. You signed to impeach, you said yes. You can impeach Rigathi Gachagua. Where is that money? Wewe pesa zako unapeleka kwa mayelo yelo. Unapeleka kwa ma white white. Vidoshodosho hapa kule. Lakini Sifuna tu, Sifuna tu, jiangalie baba, jiangalie. Wewe ni Mluya mwenzetu wa Mteso. Lakini mimi Sifuna nakuuliza, unapatanga pesa mzuri sana. Wewe kwanza wakati umekuwa kwa SG, umekuwa unakula mshahara mzuri, tips uko nazo, kando na salary yako ya usenate. Ulikuwa unapata pesa mzuri sana Edwin Sifuna. Mimi hata sina shida na vitu unafanya. Mimi niko tu na mahali penye wewe ulichangia. Wewe ulichangia Rigathi Gachagua akakuwa impeached, alafu pia wewe uko na nguvu ya kwenda kusimama kwa watu wa Mlima, unataka kura na ulichomea Rigathi Gachagua, uka impeached Rigathi Gachagua akakuwa Mr. Impeachment. No. Unaona vile Rigathi Gachagua anapeleka Ruto. Rigathi Gachagua anafanya Ruto anakonda. Ruto anakonda. Pia wewe tutakufanya hivyo hivyo. Venye uko na kichwa kubwa, hiyo kichwa yako ndio itabaki tu peke yake, nyama yote itaisha kwa mwili. F. Wataanza kusema uko na HIV na hauna HIV. Wataanza kusema uko na virusi, uko na virus, lakini Edwin Sifuna utakuwa na virus. Wakikuyu watakupeleka mtara mtara. Usifikirie hao Wakikuyu watakupea kura. And kwa your information, the Kikuyu people, the Kikuyu nation, the Kikuyu land, region ya Kikuyu community hawawezi kukusupport Sifuna. Hawawezi wakakusupporti. They cannot support you. Watu wa Mlima hawawezi kusupport. Watu wa Mlima hawatakusupport Sifuna. Ukisikia mtu wa Mlima anasema ati tu nini one term, huyo ni propaganda za hapa kule. Hawa ni wale watu ambaye ukisimama president na amri jeshi mkuu, they will vote for Ruto. Wao ndio watakuwa wa kwanza kukuja kwa street waseme vile kura imeibiwa. Lakini wao ndio alisema pale, akasema yes, Ruto two term, Ruto two term. Mimi nimesikia vibaya sana. Yes, sipendi Rigathi Gachagua. Lakini sasa mbona wewe uende, wewe ndio ulikuwa pale mstari wa mbele Sifuna, wewe ndio ulimpeach Rigathi Gachagua ukamchomea. Nyinyi ma Senate na nyinyi ma MP, nyinyi ndio mko na power ya kutoa mtu yoyote kwa kiti. Nyinyi ndio mko na power. Nyinyi ndio mouth ya nanio ya president. Nyinyi ndio nguvu ya president. Nyinyi ndio hewa ya president. Nyinyi ndio mko na right ya kutoa huyu mtu kwa ofisi. Nyinyi ndio mko na right ya kutoa deputy kwa ofisi. Nyinyi watu wa ma Senate na ma MPs, nyinyi ndio mko na power. Nyinyi ndio power ya Ruto. So Ruto analaumiwa tu hivi bure, kumbe nyinyi ndio mlikula pesa. A whole Senate, the Mr. 30 million, alafu nakuja kuchangisha. Ai Sifuna, mbona unatulet down mwana? Mbona unatulet down? Why? Okay, sasa tuseme pesa zako inakatwa tax hapa kule nini nini, lakini bado wewe ni mtu uko na pesa. Every month Sifuna una earn over millions and millions. Unajua hiyo millions and millions ni tax zetu zenye wanga tunakatwa. Sisi ndio wanga tunawalipa. By the way, hii shilingi yetu mbili moja hii nusu nusu hii inakatwakatwa kwa kila mwananchi. Hiyo ndio inawalipanga. Lakini mimi I feel for Rigathi Gachagua. I don't like Rigathi Gachagua, yes, but I feel for Rigathi Gachagua. I feel for Rigathi Gachagua. Who does that? Who does that?
Rubbish.